Kwa hiyo ni kikubwa ni naweza kusema kwamba tunafuata maelekezo ya mwalimu, siku zote anatusisitiza tuende uwanjani tukaenjoy basi.
Ukiwa na maana mlikuwa na nafasi ya kufanya vizuri zaidi katika mchezo huu.
Of course tulikuwa tunaweza kupata namba tatu lakini tumekosa kupata moja, alhamdulillah.
Mchezaji gani ambaye alikuwa changamoto sana kwako kwa upande wa Young Africans kwa leo?
Mimi sidhani kama kulikuwa na changamoto yote, tulikuwa kila mchezaji ambaye amefanya kazi yake kwa 100% kwa level yake. Of course kila mtu kapambana kwa nafasi yake kuitetea timu yake.
Mashabiki wa Azam wameonekana kufurahishwa na performance ya leo. Pengine hilo walitarajia kuelekea katika mchezo unaofuata.
Of course nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ile ambayo tunakipatia. Namshukuru pia mwalimu amekuwa kipaumbele sana kututia moyo na kusisitiza zaidi kwamba tukiingia uwanjani tukaenjoy, tusiwe na pressure yoyote. Nadhani hicho ndio kikubwa ambacho sisi tunapata confidence kutoka mwalimu.
Mwalimu wapi pressure?
Hapana kabisa. Mwalimu anataka kabisa, yani hataki kabisa pressure kwa mchezaji yoyote, anataka mpira uende uwanjani ukaenjoy basi. Hicho ndio kitu ambacho kinatupa pia hope na imani na confidence zaidi ya kufanya vizuri.
Mwalimu ameweka target yake nini msimu huu? Anatamani kwa timu kumaliza nafasi ya ngapi?
Target mwalimu sisi kama Azam target kubwa ni kupambania ubingwa. Hicho ndio kikubwa, yani out of hapo ni kupambania ubingwa.
Asante.
Kipindi cha kwanza tumeona mmetengeneza nafasi nyingi, lakini ilikuwa changamoto kwenu kuweza kutumia. Shida ilikuwa nini?
Kwanza katika mpira kikubwa kwanza ni kutengeneza nafasi. Swala la kutumia nafasi latokea katika football. Kwa kikubwa tumetengeneza nafasi, alhamdulillah haijatokea haija bahati. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho ambacho tumekipata inshallah.
Umezungumzia ndoto yenu, miongoni mwa ndoto zenu msimu ni kuchukua ubingwa. Gepu la alama zaidi ya 7 dhidi ya Young Africans. Pengine hili unaliona kuwa ni kuweza kutokea kwa namna yote?
Mpira chochote kile kinaweza kutokea. Kwa kila mtu anacheza mechi zake na ukiangalia mpaka sasa hivi hatujapoteza mechi yote. Kikubwa tuna focus na kile ambacho tunakielekea. Kwa hiyo hatujapoteza malengo yetu, hatujapoteza focus yote kwenye mchezo wetu na malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo naamini kwa magepu na nini chochote kwenye football kinatokea.
Mashabiki wa Zidane pengine watarajie nini kuelekea katika mchezo unaofuata?
Kikubwa aendelee kunisupport, of course amekuwa na mimi bega kwa bega kuanzia first time, na mimi naahidi kwamba nitaendelea kupambana kuanzia mwanzo hadi mwisho, sitawaangusha kwa kweli.
Shukrani sana.
Asante.
Naibu.
Mchezaji ukisikia mchezaji anatumia kichwa na miguu miwili, we magoli mpaka iwe kichwa au penati, wewe utakuwa steka. Jean Jacques Kamanga Ngita, steka wa mpira, umemwona yule? Basi tu Mungu na ndio kwambia leo Mungu na kazi zake hawa wakapiga sadaka masufuria makubwa makubwa, kwamba kweli leo wametoka oya, hawa wametoka kwenye mdomo wa mamba mjue. Hawa wana defense, Yanga na defense ndugu yangu. Mechi yani Yanga na defense, Yanga anashangilia sare. Sijawahi kuona kwenye maisha yangu.
Leo hawajawa kamili leo.
Hawajai?
Kamili hawajawa.
Lini wamewahi kuwa kamili? Mwaka juzi. Sisi ndo wazee kwa bikiri Yanga blaza. Yanga ukimsikia ameitunza bikira yake kwa muda mrefu, anawapa kazi mpaka wasanii wamwimbie kwamba hii Yanga unaifungaje? Azam si ndio kiboko yake. Na ndio maana alipojua kuna ratiba kucheza na Azam leo, alikuwa anapambana kwa hali na mali, mechi ya Prison igairishwe. Nyinyi mnalijua hilo? Mnalijua hilo? Mechi ya Prison watu wakitaka mechi igairishwe blaza na kupa za ndani, lakini mechi imefanyaje? Ndio maana kila siku hakuna kombe huyo, hakuna huyu. Wewe toka bana mkulima wewe bana. Huyu anasemaje huyu? Umesikia? Yaani kwa hiyo kinachotokea ni kwamba Azam FC huyu anataja masuala ya kombe. Wewe bana, askari wako unaingilia maongezi ya watu bana. Kwa nini unatishia kwenye maongezi ya watu? Kwa askari wako ndo nini? Wewe tulia kama basi ongea wewe basi. Useme umebahatika. Umeelewa? Kwa hiyo ndugu yangu, hawa vijana washukuru wamepata sare wakapiga sadaka. Na tunachokisubiri sasa ni viimoji vidogo vidogo, wasemaji wao na wale chawa waanze kuviposti kana kwamba wao ndio wameonewa, wakati wao narudia tena, hakuna mtu wa Azam FC ambaye amewahi kufanya fitina yote nje ya uwanja kwenye mechi hizi, uongo. Lakini taarifa zao tunazo.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili. Yule alikuwa anaitwa mshangazi, huyu leo vipi?
Huyu mjambazi. Ule mshangazi, huyu mjambazi. Poa.
Wachezaji wanacheza maji yako kiunoni. Prison nakwambia hii mechi inachezwa na Yanga tunasema inachezwa. Leo Simba jana wanatoroka mechi pale baada ya kuona mvua imenyesha, vizimba vimeenda na maji. Simba anailisha mechi. Umeelewa? Wametoroka mechi.
Ndio kweli. Sasa nimeuliza. Sasa mimi nilivyonyamaza. Wale mwanangu sio mimi nilivyonyamaza. Kwa nini nyamaza hivyo hivyo?
Sisi kwanza sisi hatujakimbia mechi. Walioahirisha mechi ni bodi ya ligi, sio sisi. Msisingizie. Nyamaza basi.
Mmekimbia mechi bwana.
Bwana wewe umeongea, mimi nimekaa kimya hapa ndugu yangu.
Sema umekimbia mechi.
Hawe mshamba kuongea. Wewe mshamba kuongea.
Sio mshamba.
Wewe umeongea hapa, mimi nimekaa kimya. Wewe nyamaza, mimi niongee.
Tuseme ukweli.
Hadi anakosea. Kipindi naongea mimi nilikuwa naongea hapa. Kipindi anaongea mimi nilikuwa naongea. Naomba nisikilize. Unajua kitu asio kijua namkumbusha. Msimu uliopita Yanga alimfunga Simba, akafungwa na Azam, akaenda akafungwa na nani na Tabora. Msimu huu akumfunga Simba akatoa sare na nani? Na Simba. Na quality ya uwanjani kipindi Simba na Yanga anacheza naweza kila mtu kaiona mwenyewe kaiona. Quality ya Simba na Yanga uwanjani. Yanga walirudi nyuma akapaki basi. Tafsiri yake ni nini? Kwamba Yanga ana michezo miwili migumu. Ana mchezo wa Azam ambao anasema adondoshe point kadondosha, ana mchezo na TRA pia ataenda kudondosha. Ila kuna point alichukua point tatu msimu uliopita mwaka huu akazikosa kwa Simba. Hapa ana raundi ya pili anaenda kukutana nani tena? Na Simba. Simba huyu wa huyu Simba unamjua Simba au Simba Alebasa unakutana naye. Umeelewa vizuri? Sasa mimi cha kumsaidia hao watu wa Yanga, cha kuwasaidia, waambie ukweli viongozi wao. Hawa waambie ukweli viongozi wao. Mfumo wa kocha wao ni mbovu. Mechi ya 4 mfululizo Yanga anacheza mfumo mbovu. Haiwezekani Yanga acheze mpira design zile, kwa design ile mpira ule utapeleka Yanga klabu bingwa. Lazima tuongee ukweli. Kuna muda tuzungumze mpira. Umeona mimi? Umeona mimi? Unajua tulichojaliwa sisi Simba. Tulichojaliwa Simba kuongea ukweli. Jadu wewe shahidi. Sisi tukifungwa tukisema naambia ukweli viongozi. Uongo kweli? Naambia ukweli na wanafanya kazi maongezi yetu sisi wanaita wachezaji wazuri. Hao wanaficha maovu. Hauwezi kwenda kumchukua mchezaji design ya Okello amcheze Yanga. Leo hii nikuulize Jadu, wewe kocha. Jadu wewe kocha. Nikuulize wewe kocha. Umeokoa Okello na Libasse. Umchukue mmoja. Wewe utamchukua Okello, wewe utamchukua nani? Utakuwa kichaa. Utakuwa kichaa. Narudia, nisikize basi. Si mdangu. Uchebe si mdangu. Kwani shida nini?
Mechi yako.
Muda kwangu. Wewe mimi Timu ya Azam, timu ya mjomba wangu.
Mechi yako.
Timu ya Azam ya mjomba wangu. Timu ya Azam ya mjomba wangu.
Mechi yako.
Timu ya Azam ya mjomba wangu.
Nakuuliza mechi yako.
Ah, maiki zako.
Mechi yako.
Maiki zako.
Ndio maiki zangu. Sisi zimefuata mechi yako. Wewe vipi bwana?
Mkae kwa boda boda, huyu anagongwa na gari, huyu anagongwa na ndege, huyu anagongwa kwenye maji, huyu anakufia kwenye maji, huyu anasabaki. Watakwisha. Hawezi kutuzingua sisi hapa. Sisi tutatoa sisi na Azam. Azam wako piga goli 5 hapa. Azam wako piga goli 5. Wameshirikiana, mimi nimewaona, mimi mzee nimekwambia. Mimi nimewaona. Nimewaona tangu jana usiku, mimi nimelala hapa. Na sio mimi tumelala hapa saa 62, sio wazee tumelala hapa. Nikawaona hawa wanashirikiana, Azam wana uwezo.
Mmelala hapa mko mnafanya
Walija uwanja si wazee. Uwanja wetu wazee ndio nchi yetu. Nchi ya nani? Nchi nimeona amekuja Azam na hawa Simba wamechanganyika wakafahamu mambo ajabu ajabu hapa. Pichi wameharibu. Unaona Yanga wamecheza chini ya kiwango kwa ajili yao hawa. Na Yanga kila wanapoenda kufunga offside wameteza mpaka marefa. Marefa nao sasa hivi wako upande huo wanatuumiza sisi. Sawa bwana. Kwa sababu wanajua kwamba wote sisi tutachukua ili kombe. Sasa mimi nakataa, wao wanakataa sisi tuchukue kombe hili. Kombe anataka kuchukue nani? Kwa sababu kuleta kombe la Afrika hapa ni Yanga, Yanga ya Afrika tu, Yanga Sports ndio ya kuleta kombe hapa Tanzania. Hakuna timu nyingine, msije mkajiogopea waandishi wa habari.
Mechi zote mbili kubwa mjashinda nyie.
Sasa ndio tumeshagundua na sisi. Tumejipanga. Lazima tumeona wametufanya pale mbeje. Sasa na huu mwezi wa Ramadhani unaisha huu. Mwezi wa Ramadhani unaisha. Utaona cha kivumbi na cha mtamakuni kitakachotokea. Mimi nakwambia. Wewe utaona maajabu. Unakumbuka miaka minne ile? Miaka minne tusumbua sana hawa. Sawa. Mpaka sisi tukakaa kikao, tukawalipua mzinga, ndio kugombana. Sasa hivi wako mahakamani hao. No, wamepeleka mahakamani. Wale kina Jibu 64, si jibu ngapi, si nani mzee nani yule mchungaji, wote wako mahakamani.
Umesema hapo Ramadhani ikiisha wataona
Tutakomesha, nakwambia. Hata wewe kama utafanya ujinga ujinga utafungwa mfungo wa pipi, sisi hatutakubali Yanga iharibike. Afadhali mchukue mke wangu kuliko kuniharibia Yanga, ninachokwambia mimi. Afadhali chukua mwanamke wangu kuliko kuniharibia Yanga. Sisi hapo si Yanga ndio kila kitu. Mimi ninavyolala lazima kwanza niombe dua Yanga ishinde. Nimeomba dua mpaka nimechoka mimi. Afadhali kufanya moja moja. Marefa tufanye moja moja sisi.
Ni kwa marefari.
Si kila nakondoka marefa sasa. Marefa tuharibie si mchezo. Kila napoondoka offside. Kila napoondoka offside. Kila napoondoka offside. Kila napoondoka offside. Kweli jamani. Wao Azam wanakwenda tu. Faulo kadi napewa sisi tu. Diarra kapewa kadi kafanyaje? Diarra kapewa kadi kafanyaje? Diarra kapewa kadi kafanyaje? Yaani inauma. Diarra kapewa.